Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amedai kwamba Mwenyekiti Freeman Mbowe na wenzake walifunguliwa kesi mwezi Septemba mwaka 2020. Kauli hii ya rais ni ya uongo, ni ama rais amepotoshwa na watu wake au rais ameamua kusema uongo. Hakuna kesi yoyote ya ugaidi au ya uhujumu uchumi ambayo mwenyekiti Freeman Mbowe alifunguliwa mwezi Septemba mwaka 2020. Kwa mara ya kwanza kabisa mwenyekiti Freeman Mbowe amefunguliwa kesi mahakamani tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, mwaka huu, siku chache zilizopita. Kwa mwenyekiti hajawahi kuwa na kesi ya namna hiyo iliyozungumzwa na rais katika kipindi chote hicho, na jamii ya Tanzania na ya kimataifa itambue kwamba kauli hiyo iliyotolewa na rais ni kauli ya uongo. Lakini hata kwenye shauri linalohusu watuhumiwa wengine ambao wameunganishwa pamoja na mwenyekiti Freeman Mbowe kwenye kesi, mwenyekiti wa chama aliposomewa mashtaka tarehe 26 mwezi Julai na hatimaye aliposomewa tena mashtaka upya tarehe 5 mwezi Agosti mwaka 2021, ukweli ni kwamba vile vile kesi inayohusu watuhumiwa wengine haikufunguliwa mwezi Septemba mwaka 2020 kama ambavyo rais ameidanganya nchi na ameidanganya dunia, ametoa taarifa zisizokuwa za kweli. Kesi ile ilifunguliwa tarehe 19 mwezi Agosti mwaka 2020, na tarehe ambapo watuhumiwa waliopandishwa kizimbani wakati huo walikuwa watatu. Tarehe 25 mwezi Septemba mwaka 2020 waliunganishwa watuhumiwa wengine watatu ambao mashtaka yao yalikuja kufutwa, sio kuhukumiwa, kufutwa tarehe 27 mwezi Julai mwaka 2021. Kwa hiyo sio jambo la kweli kwamba kesi ilifunguliwa Septemba 2020. Hili ni jambo ambalo vile vile rais ama kwa kupotoshwa au kwa kuamua kusema uongo amesema uongo kuhusiana na kesi inayoendelea mahakamani. Tatu, rais katika maelezo yake ameeleza kwamba katika shauri hilo aliloliita kwamba lilifunguliwa dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe tarehe mwezi Septemba kama alivyodai yeye, ambayo si taarifa sahihi, si taarifa za kweli. Rais amesema kwamba wapo ambao walihukumiwa na wamekwishaanza kutumikia hukumu zao juu ya tuhuma za ugaidi, tuhuma za uhujumu uchumi kama ambavyo amezieleza kupitia mahojiano yake. Kauli hii ya rais si ya kweli. Ama rais amepotoshwa au rais ameamua kusema uongo, kwa sababu kwenye shauri hili ambalo mwenyekiti Freeman Mbowe ameunganishwa tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, mpaka ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa hakuna hukumu iliyotolewa na mahakama yoyote dhidi ya yoyote juu ya kesi namba 63 ya mwaka 2020 ya uhujumu uchumi ambayo ndani yake kuna mashtaka ya ugaidi na uhujumu uchumi. Hakuna hukumu yoyote iliyotolewa kwa yoyote kwenye mahakama yoyote. Kwa taarifa iliyotolewa na rais haina ukweli wowote. Badala yake, katika kipindi chote toka kesi ilipofunguliwa namba 63 ya mwaka 2020 mwezi Agosti mwaka 2020, taarifa zilizokuwa zinatolewa Ni kwamba upelelezi haujakamilika. Na kwa mara ya kwanza taarifa zimetolewa mahakamani kuwa upelelezi umekamilika tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021, siku mwenyekiti wa chama, Mwenyekiti Freeman Mbowe, alipounganishwa kwenye mashtaka. Sasa kesi ambayo upelelezi wake umeelezwa kukamilika tarehe 26 na tarehe 5 mwezi Agosti imeelezwa kwamba DPP bado hajakamilisha taarifa ya kupeleka Mahakama Kuu kwa ajili ya shauri kusikilizwa, kwa sababu mahakama ya Kisutu ni committal court, haina mamlaka ya kuisikiliza hilo shauri. Kesi ambayo bado taratibu zake hazijakamilika. Inashangaza kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitamka kwamba tayari kesi hiyo ina wahukumiwa ambao wamekwisha hukumiwa na tayari watu hao wameanza kutumikia hukumu zao. Taarifa hizi si za kweli, na taarifa hizi kwa ujumla wake zina mwelekeo wa rais kutoa hukumu, rais kuingilia mwenendo wa shauri, rais kuingilia jambo lililoko mahakamani. Na kwa sababu hiyo tayari nimeshaeleza, tumeelekeza mawakili wa chama kuweza kuchukua hatua za kisheria kwa njia za kimahakama juu ya uongo huu uliosemwa na rais na mwelekeo wa rais kuingilia mwenendo wa jambo ambalo liko mahakamani na mwelekeo wa rais kutoa hukumu katika shauri ambalo bado linaendelea kusikilizwa mahakamani. Na nihitimishe kwenye eneo hili bila kuingia undani zaidi kwa sababu ambazo niliwaeleza awali. Nisingependa kuzungumzia hatua kwa hatua juu ya jambo hili ili kutokujiingiza kwenye mtego wa kujadili shauri lililoko mahakamani, mtego ambao rais amekwisha uingia. Na mwenyekiti wa chama taifa, kwa kuwa hakushtakiwa mahakamani hiyo Septemba 2020 kama anavyodai rais, hakuna wakati wowote mwenyekiti wa chama eti amekimbia nchi kwa sababu alijua ana shauri linalomkabili mahakamani. Jambo hili si la kweli, na umma wa Tanzania na jamii ya kimataifa ipuuze kauli hizi zilizotolewa na rais. Na katika wakati mwafaka, katika njia hizo za kimahakama, tutaeleza undani kimahakama juu ya safari za mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa na kazi ambazo amekuwa akizifanya, wakati gani alikuwa Tanzania, wakati gani alitoka Tanzania, alitoka kwa njia zipi halali kabisa za kisheria bila kutoroka, hakuwahi kutafutwa wakati wowote. Haya yatakuja kubainika katika hatua ambayo itakuja baadaye, jambo hili litakapokwenda kwenye mahakama na kushughulikiwa kwa njia za kimahakama.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.